Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufuru inapozidi, maasi yanapozidi, madhambi yanapozidi, Mwenyezi Mungu huteremsha adhabu hapa duniani. Adhabu hiyo inasababishwa na nani? Na makafiri, inasababishwa na watu kumwasi Mwenyezi Mungu, inasababishwa na watu kufanya madhambi. Sasa katika nyiradi kuna kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge, sawa, na adhabu. Umeununua kwa shilingi kadhaa, sawa. Wewe sasa unauza ule mzigo, unauza kwa shilingi kadhaa. Kwa hiyo kile kiasi ulichonunulia, umeelewa, ulipouza unatoa kile ulichonunulia, kinachobaki ndio faida, si ndio? Sasa hivi ni vitu matarajio, eh? Umenunua bidhaa shilingi 200, umeuza 250, si ndio bwana? 250 toa 200, au si ndio? Ibaki ngapi? Hii 50 ndio nini? Ndio faida, si ndio bwana? Sasa kuna na faida za ghafla, kuna faida za ghafla. Faida za ghafla, unasikia, badala ya kupata 50 unapata 200 tena. Lakini achilia mbali kufanya biashara, mara ametokezea mtu amekupatia 500, hivi vitu hukuitarajia, na ni kitu kidogo sana. Kuna watu humo wanabahatika, eh? Kheri za ghafla hamjawahi kukutana nazo? Mara ngapi mmekutana na kheri za ghafla, eh? Mara ngapi? Yaani kupata kitu bila kutarajia, au sio? Kuamka maskini, kulala maskini, kuamka. Sasa hizo zitaka tumuombe Mungu. Dua hii inasemaje? Allahumma inni as'aluka min fujaati alkhair. Unaomba, na unapoomba moyo wako uko na hudhuru, ndio zenyewe hizi. Sasa tatizo hamzingatii wakati mnapoomba. Allahumma inni as'aluka min fujaati alkhair wa a'udhu bika min fujaati shar. Sio unapitiliza tu, kweli mwambie Mungu hii naitaka mimi. Allahumma inni as'aluka min fujaati alkhair, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba khair ya ghafla, khair ya ghafla. Huna hata baskeli, mara unaambia bwana, chukua ufunguo hii gari yako. Sawa sawa. Na kuna shari za ghafla, kuna mabalaa ya ghafla, kuna adhabu za ghafla. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa a'udhu bika min fujaati shar, na ninakuomba ewe Mwenyezi Mungu unilinde, unikinge na khair na shari za ghafla. Na yote hayo katika mapito yetu ya maisha, yote hayo tunakutana nayo, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde. Allahu Akbar. Mtu umeamka nyumbani kwako salama kabisa, umekwenda kwa mihangaiko yako, mara umekutana na kitu kibaya, kutana na balaa, kutana na mtihani ghafla. Mwana ameondoka hapa salama kabisa. Kwa hiyo tutafute ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa kuwa wanaoangamizwa ni madhalimu, kwa kuwa wanaoangamizwa ni watu madhalimu, maangamivu yanapokuja wakati mwingine huwaenea watu wema, lakini sababu ya maangamivu yale ni watu waovu. Sawa sawa. Hapo tutapotofautishaje? Adhabu imekuja imewaenea watu wote, wazuri na wabaya, wema na waovu. Lakini aya hapa, maneno ya Mwenyezi Mungu anatuambia hal yulaku illa alqaumu dhalimun, manake hawaangamizwi isipokuwa watu madhalimu. Adhabu inapokuja ghafla bila ya kutarajia, au inapokuja adhabu watu wakaiona kwa macho yao, imekuja usiku, imekuja mchana, watu wakaiona. Mwenyezi Mungu hapa atuambia hawaangamizi isipokuwa watu madhalimu. Lakini adhabu inaposhuka na watu wema pia wako humo humo. Tutapitaje hapa? Hapa pamoja na adhabu ile kuwaenea watu wote na waliokusudiwa ni madhalimu, lakini na watu wema nao wako humo. Wale watu wema, ile adhabu ikiwakuta kwao inakuwa ni kheri, kwao inakuwa ni kheri. Mu'min wa kisawasawa akipatwa na jambo lolote baya, kwake yeye lile jambo linakuwa ni kafara, kusamehewa madhambi yake, hufutiwa madhambi yake. Pamoja na kuwa amepatwa na jambo hilo, lakini kwake inakuwa nini? Inakuwa ni kheri. Lakini ni mu'min, si kila mtu. Mu'min nyumba yake inaweza kaungua, kwake ikawa ni kheri. Kwa nini? Na nyumba imeungua. Ila mtu dhalim nyumba yake ikiungua ndio kaangamizwa hivyo, hana kheri yoyote, hana mbadala. An Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhaka li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakar fakana khairan lah wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Rawahu Muslim. Ajaban li amri almu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam amestaajabishwa na mambo ya mu'min. Mu'min mambo yake yanastaajabisha. Vipi? Inna amrahu kullahu khairun, hakika mambo yake yote muumini ni kheri. Mambo yake yote, yani kila kinachomkuta muumini kwake ni kimkute cha kheri ni kheri, kimkute cha shari ni kheri muumini. Ajaban li amri almu'min, ajabu ajabu sana kwa mambo ya mu'min. Mu'min mambo yake yanastaajabisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alistaajabishwa na mambo ya mu'min. Mtume alistaajabishwa na mu'min wa kikweli kweli. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khairun, hakika mambo yake yote muumini ni kheri. Yote mambo yake yote muumini ni kheri. Walaisa dhaka, na hapana hilo, haliwi hilo, halipatikani hilo, Li ahadin, kwa mtu yoyote, kwamba kila jambo lake mambo yake yote itakuwa ni kheri, hilo sio kwa kila mtu. Walaisa dhaka li ahadin, na haliwi hilo kwa mtu yoyote, illa lilmu'mini, isipokuwa ni kwa muumini tu. Muumini tu ndiye ambaye mambo yake yote ni kheri, sio kila mtu. Ni muumini tu. Sawa sawa. In asabatuhu sarra'u, mu'min wa kisawasawa yakimpata mambo yanayofurahisha, shakara, hushukuru, fakana khairan lahu, kukawa kule kushukuru ni kheri kwake, kwa sababu katika kushukuru kuna kuzidishiwa. Muumini yakimpata mambo yanayofurahisha, mukabala wake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitumia neema ile kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akadhihirisha shukrani yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wake alhamdulillahi rabbil alamin, lakini kwa moyo wake na kwa viungo vyake akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akifanya hivyo fakana khairan la, ikawa ni kheri kwake yeye. Wa in asabatuhu dharra'u, na muumini yakimpata mambo ya madhara, maradhi, muumini wa kisawasawa Mwenyezi Mungu akimnyang'anya siha, muumini wa kisawasawa, muumini wa kisawasawa shamba likateketea, muumini wa kisawasawa nyumba ikaungua, Mwenyezi Mungu atukinge, Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi. Muumini wa kisawasawa akauguliwa na mtoto akaifiwa, muumini wa kisawasawa Mwenyezi Mungu akamjaribu akafikwa na kitu ambacho nafsi haifurahi, nafsi huchukia, lakini muumini wa kisawasawa akipatwa na mambo ambayo ni ya madhara, basi sabara, husubiri kwa ajili ya Allah. Kule kusubiri na ili hali kapatwa na madhara, basi ile subra huleta, huzalisha kitu kilichokuwa kizuri, na huku tayari amekwisha kupata madhara, lakini kwa sababu ya kusubiri, fakana khairan lah, kule kusubiri kukawa kwake nini? Kukawa kwake ni kheri. Kwa hiyo hal yuhlaku illa alqaumu dhalimun, hawaangamizwi isipokuwa wanaoangamizwa ni watu madhalimu. Na tukawa tumeeleza kwamba alhalaka wa in'ama alabrar, maangamivu hata kama yatawaendea watu wema, lakini aya hii inaelekeza kwamba watakaoangamizwa ni madhalimu. Hawa watu wema wao wana mbadala, wao husubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule kusubiri kwao kunakuwa ni kheri kwao. Je, malipo ya wenye kusubiri si tumekwisha kuelezana? Wanalipo wenye kusubiri malipo yao bila ya hesabu. Lakini subra ni miangaza. Mtu atakayeruzukiwa subra, kule mbele yatakuja mambo mazuri, giza litaondoka, ile subra inakuwa ni miangaza. Kwa hiyo suala hili la kuhusiana subra ni jambo muhimu sana sana sana. Huko ni kutakiana kheri. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabri watawasaw bis sabri. Na subra ni namna tatu: kusubiri juu ya taa, kusubiri juu ya taa, kule kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunataka mtu mwenye subra. Kule kufanya ibada mbalimbali kunataka subra, lakini pia kuna kusubiri juu ya kuacha maasi, kuyaepuka maasi na kuyaacha maasi kunataka subra, kunataka subra. Kisha kuna kusubiri juu ya musiba. Kwa hiyo usidhani kusubiri ni katika misiba tu, hapana. Usidhani kusubiri ni katika misiba tu. Kusubiri, as-sabru ala taa, as-sabru ala taa, as-salatu khairu min an-nawm, kule kuacha kuendelea kulala ukaamka kwa ajili ya kutekeleza salatu subh kunahitakana nini? Subra. As-sabru ala taa na as-sabru ala tarki al-ma'siyah, kule kuyaacha na kuyaepuka maasi kunahitaji nini? Kunahitaji subra. Na as-sabru ala al-musiba, kusubiri juu ya musiba. Kwa hiyo wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kwa hiyo subra inaingia sehemu zote, subra inaingia sehemu zote. Ni wakati ule sawa, unapofikwa na musiba, basi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe kusubiri na akuzidishie subra. Lakini kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema akujalie uwe ni mwenye subra wakati wa matatizo. Kule kumwambia Mwenyezi Mungu akuzidishie subra kuna shida kidogo, ikiwa subra yenyewe ni ile subra ya msiba, manake unamwomba Mwenyezi Mungu akuzidishie subra, maana yake akuletee matatizo. Sisi tukimwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe ni wenye kusubiri, ni maandalizi mapema ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mapema tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie zile kheri za ghafla. Unafahamu zile kheri za ghafla, na atukinge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shari za ghafla. Kwa hiyo katika misiba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subra wakati Mwenyezi Mungu atakapotuletea mitihani, akatujaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukutwe sisi tumeimarika, tumeimarika katika namna ya kukabiliana na yale mambo mazito, mambo magumu ambayo nafsi kawaida yake huchukia mambo kama hayo. Basi sisi Mwenyezi Mungu atupe moyo wa imani Moyo unaozidi imani, moyo unaolainika kwa kuzidi imani. Na Mwenyezi Mungu akituruzuku imani, basi ni silaha kubwa ambayo itakayotuwezesha sisi kupambana na yale ambayo yatakayotuelekea mbele yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye kusikia maneno na wakawa ni wenye kufuata yaliyo bora zaidi, yenye uongofu zaidi. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. As'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Astaghfirullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Astaghfirullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Astaghfirullah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Innaka afuwun. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Innaka afuwun. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afwa. Innaka afuwun. Ya Tawwab tub alayna wa سامحنا فيما جنينا. تب علينا يا تواب، تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. تب علينا يا تواب، تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب. تب علينا ولوالدينا. اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
يا رب بلغه الوسيلة.
اللهم صل على محمد.
يا رب خصها بالفضيلة.
اللهم صل على محمد.
يا رب وارض عن الصحابة.
اللهم صل على محمد.
يا رب وارحمنا جميعا.
اللهم صل على محمد.
يا رب وارحم والدينا.
اللهم صل على محمد.
يا ربي وارحم والدينا.
اللهم صل على محمد جميعا.
يا ربي وارحمنا جميعا.
اللهم صل على محمد كل مسلم.
يا ربي وارحم كل مسلم.
اللهم صل على محمد شهادة.
يا ربي وارزقنا شهادة.
اللهم صل على محمد.
يا ربي حتنا بالسعادة.
يا رب حتنا بالسعادة. اللهم صل على محمد
يا ربي واكفي كل مؤذي.
كل مؤذي. اللهم صل على يا
على محمد.
يا ربي أصلح كل مصلح.
رب واصلح كل مصلح. اللهم صل على يا رب يا سامع دعانا.
يا ربي يا سميع دعانا.
اللهم صل على يا رب لا تقطع رجانا.
يا ربي لا تقطع رجانا.
اللهم صل على محمد
يا ربي حفظك وأمانك.
وأمانك. اللهم صل على يا رب حفظك وأمانك.
يا ربي أمانك.
اللهم صل على يا رب أسكننا جنانك.
يا ربي أسكننا جنانك.
اللهم صل على محمد
يا ربي بلغنا نزور.
نزور. اللهم صل على محمد
يا ربي تغشنا بنور.
بنور. اللهم صل على محمد السلام.
يا ربي نسألك سلاما.
اللهم صل على
يا ربي من حول القيامة.
كل القيامة. اللهم صل على محمد. يا رب نختم بالمشفع.
يا ربي المشفع.
اللهم صل على يا رب
على محمد.
يا ربي الوسيلة.
بلغه الوسيلة. اللهم صل على يا رب خصها بالفضيلة.
يا ربي خصه بالفضيلة.
اللهم صل على محمد. يا رب وارض عن الصحابة.
يا ربي وارض عني الصحابة.
اللهم صل على يا رب وارحم والدينا.
يا ربي وارحم والدينا.
اللهم صل على محمد تسليما كثيرا. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
بها يا الله، بها يا الله، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة عند الموت.
الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة عند الموت.
زي ما تلفات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dua inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna.
Amin.
Wa na'udhu bika min sakhtika wan nar.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna.
Amin.
Wa na'udhu bika min sakhtika wan nar.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat.
Amin.
Wal muslimina wal muslimat.
Amin.
Al ahya'i min.